Ni Jumanne ya Septemba 27 na kukaribisha mtazamaji wa TBC1 kwa taarifa ya habari.
Wakati siku za kupiga kura kwa wananchi wa Igunga zikiwa zimebakia 4, vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi huo vimeendelea kuibuliana shutuma, ambapo hii leo chama cha wananchi CUF kimedai Chadema kinatuma watu wake kuvuruga mikutano ya kampeni ya chama hicho na kwamba CCM imeandaa mpango wa kugawa mahindi na sukari ili kuwarubuni wapiga kura.
Hata hivyo, Chadema kupitia katibu wake mkuu imekanusha shutuma hizo. Hali kadhalika CCM kupitia mratibu wake wa uchaguzi huko Igunga imesema shutuma hizo ni uzushi. Mwandishi wetu Noel Mwakalindile anaripoti zaidi.
Joto la siasa likizidi Igunga, shutuma kali zikitolewa. Safari hii zilitoka CUF kwenda kwa CCM na Chadema.
Kwa sababu tumekwisha jua, tunalishughulikia.
Julius Mtatiro ni naibu katibu mkuu wa CUF na Mwigulu Nchemba ndiye mratibu wa kampeni za mgombea wa CCM.
Hivi sasa wakati ninaongea, pana malori 7 ya sukari yanasafirishwa kutoka Mara yanakuja Igunga, Chama cha Mapinduzi. Sisi tumejipanga vya kutosha na tutayakamata yale malori kwa sababu tuna taarifa ya kutosha, tunajua yamelala wapi, tunajua juu wanajiria wamebeba nini, lakini chini kuna nini.
Hakuna mzigo wowote wa sukari unaoletwa Igunga kuja kugawiwa kwa wananchi, na hata hakuna hata utaratibu tu ulioandaliwa wa kuleta sukari kuwagawia wanaigunga, haupo.
Tarehe 30 na tarehe 1 wana mkakati wa kugawa mahindi jimbo zima. Wameshapanga kimiundombinu, wameshakodi magari ya kutosha ya kugawa mahindi ya msaada. Kama watu wamekaa na njaa katika miezi yote hii na hatujasikia mamia ya watu wamekufa, hawawezi kufa tarehe 30 na tarehe 1.
Serikali ya Tanzania ilishaanza kugawa mahindi ya msaada kwa maeneo yote ambayo yalikuwa na upungufu wa chakula. Kwa hiyo mahindi hayagawiwi kwa ajili ya uchaguzi, na hivi sasa kinachofanyika Igunga kinafanyika na wilaya zingine kuhusu mahindi. Nenda Mbutu chakula kimeshashuka, nenda Mwagala chakula kinagawiwa, nenda Mwakwangu chakula kinagawiwa, nenda sasa hizo siku mbili wao wanazoongelea ni zipi? Na kwa taarifa sasa, siku ya uchaguzi watu watakuwa kwenye kupiga kura, hata hawatapanga foleni za kwenye chakula.
Vijana wa Chama cha Mapinduzi jana wamemaliza semina yao kwenye hoteli moja Shinyanga. Wametolewa kwenye makambi majanja widi, wamepelekwa Shinyanga kwenye mafunzo na maelekezo ya mwisho. Kesho usiku wanaingia ndani ya jimbo. Kwa hiyo wanahitaji vijana wao tarehe 29, 30 na tarehe 1 wafanye kazi kubwa sana ya kutengeneza vitisho kwa wananchi ili watu wasijitokeze kupiga kura.
Ni uzushi mkubwa, na mimi niwaambie tu, sisi Chama cha Mapinduzi ni kweli tulifanya kambi ya vijana, na haikuwa kambi ya kificho, na haukuwa utaratibu mpya, haukuwa utaratibu mgeni, na lile jambo la kambi lipo kwenye katiba na kwenye taratibu za umoja wa vijana kufanya makambi, na kambi lilishafanyika na lilikuwa moja tu, lilishafanyika na vijana wake walikuja wazi wazi mchana siku ya uzinduzi, na walifundishwa maadili kama nilivyowahi kutangulia kusema katika moja ya press. Walifundishwa maadili, walifundishwa morali tu ya kufanya kazi, na hakukuwepo na kitu cha ajabu ambacho kinaweza kikafanana na haya ambayo wamekuwa wakiyaongelea.
Kisha akaigeukia Chadema.
Kwamba wenzetu wa Chadema waache kutufatafata kwenye political activities zetu, maanake sasa wamezidi. Kila ambako sisi tuna activities, Chadema watakuja wanapaki gari. Mbona wakiwa na activities sisi hatupaki magari?
Bahati mbaya ya Tanzania, siasa ya vyama vingi haijaeleweka.
Ni kutokuwa na uelewa wa mfumo wa vyama vingi, ni kuwanyima Watanzania haki zao, kwa sababu sisi huwa tunawashawishi Watanzania wote, njooni kwenye mikutano yetu, mtusikilize sera zetu, mtuelewe vizuri, mwende kwenye mikutano ya wengine, muwasikilize na wao, ili mchambue pumba na mchele.
Mimi ni Noel Mwakalindile, TBC, Igunga, Tabora.